Nazungumza kwa niaba ya wenzangu ambao serikali leo imetuona na imetupa mikopo, hasa wenzangu wa filamu. Si kama wenzangu wa sekta nyingine watapata nafasi basi watazungumza, lakini tumelizungumza sana hili, hasa wasanii wa kongwe. Tuko wasanii, tuko zaidi ya miaka 25, tunazeeka na zaidi ya miaka 50 sasa. Kwa hiyo nilianza nikiwa kama na 20 25 hivi, na tasnia ya Bongo Movie tulisimamisha kwa savings zetu za mikononi na mifukoni na kupewa na ndugu na jamaa, tukatengeneza mitaji ambayo ilisukuma mpaka kukaonekana kwamba kuna tasnia hii baada ya kurithi kutoka kwa wazee wetu waliokuwa mwanzo tuliwapokea kina Onyango na wengine, lakini hatukuwahi kufanyiwa kitu kilichofanyika leo. Zamani tulikuwa tunafanya kazi nyingi sana. Mtu mmoja alikuwa ni main actor, akawa director, akawa location manager. Tumewahi kufanya mtu mmoja akiwa hivyo zaidi ya kazi 6, na tulikuwa tunapigiwa kelele sana, lakini kiukweli budget tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ililazimu mtu mmoja afanye kazi nyingi. Hela hizi tulizopewa leo, kwanza sisi hatuamini.
Tulijua hakuna, lakini tuliporudi tukaona wenzetu wamepata, ndio tukasema ala, kumbe zinatoka.
Mheshimiwa, hatutakuangusha. Hatutakuangusha kwa sababu umetuheshimisha. Usiwe na wasiwasi, tutarejesha kabla ya muda. Na hizi tunakuhakikishia tutazirejesha kabla ya muda ambao tumesema, ili tupokee na kupokea na kupokea. Tunakupenda sana. Mfikishie salamu mama, mwambie sisi tunampenda, tumeona alipotugusa, tuko na yeye na tutakuwa zaidi ya chawa kwake. Ametufaa sana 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 sana, yaani ametugusa mahali ambapo kwa kweli nashinda kusema. Mheshimiwa Mchengerwa na wengine wote, Mungu awabariki sana, tunawapenda.